Kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie twakuomba utusikie. Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Mary Aristark. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha.
Zungusha kamera, kuna wengine kule juu, nataka picha zionekane.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita ndugu yetu huyu toka uzima huu.
Hawa wote wanakataa waingie kwenye kanani.
Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Picha za hawa pia zionekane, ndio lengo.
Naomba mwache njia hapo.
Mwanangu, zungusha wote waingie.
Pole pole.
Congratulations. Bado una nguvu.
Kama wataalamu waangalie vizuri.
Naomba turudi nyuma, tuachie hawa wataalamu pamoja na viongozi wetu wa kiroho.
Taratibu. Nani? Angalia chuma hiyo, angalia chuma hiyo. Angalia Meki. Angalia chuma hiyo.
Wapendwa watoto, tujikaze. Naomba tujikaze tafadhali, na Mungu atupe nguvu. Tumwombee
Haya basi, haya taratibu.
wapendwa watoto, tumwombee mama yetu Maiki Bidii. Kwaya, asanteni sana. Kwaya, Mungu awabariki sana. Asanteni kwaya.
Mungu awatunze sana kwaya, asanteni. Kwa padre karibu.
Fuka wa kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Kuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Maria, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wakati mapadre wanaweka udongo, niombe watawa tafadhali. Naomba mapadre wakati wanahitimisha kuweka udongo, niombe masista.
Kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Kristo mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Leta huo msalaba kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ee Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka zote, tunakuomba ushushie mti huu wa msalaba baraka zako. Mti huu wa msalaba tutausimika katika kaburi la mama yetu Maria, uendelee kuwa ishara ya wokovu kwake na kwa wote wanaomwamini Kristo mwanao. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ishara
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
mbona
Na mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu. Msalaba tuokoe. Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele. E Bwana, umpokee pumzikoni milele.
Aone mwanga wa milele.
Mama Maria, uandikwe tena ishara ya Kristo Bwana mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, tutumie tuliomba katika shule zetu. Ee Bikira mtakatifu mwenye baraka. Amina.
apumzike kwa amani.
Amina.
Shukrani zitatolewa baadaye na atakayezitoa. Kwa sasa tumemaliza, sasa mafundo yanaweza kuendelea. Mnaweza mkaongeza msalaba.
Asante, tunashukuru. Asante, naomba mama mdogo apende shada lake tutoke hapo kabisa. Baada ya asante. Wakati naomba tukaribishe watoto. Watoto, asante, naomba twende taratibu ili pia kumbukumbu ikae sawa. Asante. Naomba nikaribishe watoto pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Filipo na mke wake Audrey, tafadhali. Watoto sasa tunashika mashada, nimeambiwa kwa kumbe liko hapa. Naomba watoto wengine tafadhali wafike, maana kama lile lililoandikwa mama.
Uko kwa Filipi ndani?
Watoto karibuni.
Haya, ngoja nitaweka. Wanaweza kaja.
Watoto naomba tufike. Naomba ile shada ikiwezekana tulishike watoto tu kwa watoto wenyewe kwanza, alafu wale wenzi wao wataweka nani.
Watoto tu kwanza. Tuko nje ya muda sana. Naomba watoto tu kwanza walishike hilo, watoto peke yao. Jitahidini kushika pamoja hilo ambalo limeandikwa mama, watoto tu. 1 2 3, naomba tushuke tupambe. Naomba wenza wao wapate shada, yale madogo madogo tafadhali wapewe wenza wao ili wawasindikize. Hayo madogo madogo. Chap chap. Naomba asanteni watoto, naomba wenza wao wapewe. Asanteni sana wenza. Tunawakaribisha Bibi Rosalia pamoja na Bibi Matolo. Nimewataja shirika pamoja. Asanteni. Naomba wajomba pande zote, wajomba pande zote tafadhali wawakilishi. Nilishasoma, naomba wenza wao. Wanaogawa mashada naomba tuishie skauti. Tusigawe tena, fanywa na watu watasaza. Lakini niombe tu wanaoweka tuweke kwa niaba ili angalau tuweze kwenda. Asanteni sana mashemeji na wenza wenu. Naomba mwakilishi wa ukoo wa Nguma, mwakilishi wa ukoo wa Nguma tafadhali. Mwakilishi wa ukoo, naomba wale wenye mashada, mwakilishi wa ukoo wa Nguma wako hapa. Naomba nikaribishe familia ya Gervas Nguma. Familia ya Gervas Nguma, hata kama mtaunganisha wawili wawili, lakini angalau message sent. Familia Simoni ya Kimpolo. Familia Simoni ya Kimpolo tafadhali karibu. Asante, asante sana. Familia Francis, naomba mwakilishi Francis family. Familia Francis mwakilishi. Familia ya Atanas mwakilishi. Familia ya Atanas mwakilishi tafadhali. Twende taratibu. Tunaomba familia ya Loisi Ngau yako tafadhali, familia ya asante. Familia ya John Mariana Nguma. Asante, nashukuru sana mnavyoenda kwa ushapo namna hiyo. Familia ya John Mariana Nguma, asante. Familia ya Saenda Foundation, mwenyekiti Saenda Foundation tafadhali, mwakilishi. Nguma Babu Ferdinand tafadhali, Babu Ferdinand kutoka Uru. Akifika naomba wape mashada. Wale ni mashada tafadhali kwa vitendo. Asante. Wakwe zetu, watoto walikooa na walikoolewa. Tuna familia nyingi ziko hapa, ni pamoja na kina Minde na wengine wote kutoka Kilema, Kibosho, Limoshi na Rombo. Kula watoto walikooa na kuolewa tafadhali. Naomba wale wawakilishi waweke maua. Kula watoto walikooa na kuolewa. Asante, naomba kama ni wasoma tafadhali. Mwenyekiti wa Saenda tafadhali, Resto popote pale ulipo. Kula watoto walikooa na kuolewa, naomba wawakilishi tafadhali kwa ajili ya muda. Familia ya Minde nilishaitaja. Mwakilishi familia ya marehemu Eugene Mbando. Uongozi wa serikali, naomba tupambe. Walimu wastaafu kwa niaba tupate wawakilishi. Mwakilishi wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaomba mwakilishi. Familia ya marehemu Didas Mbando tafadhali, tunawakaribisha. Familia ya marehemu Didas Mbando, tunaomba mwakilishi. Kama nimekusoma wewe nenda tu kaeke shada. Marafiki wa Radio Maria, mwakilishi. Mwakilishi wa Radio Maria tafadhali, mwakilishi. Mwakilishi wa Upendo Group kutoka Dodoma. Upendo Group kutoka Dodoma, naomba apewe shada. Mwakilishi MIBS Brothers, naomba apewe shada. Mwakilishi wa Shambani Group tafadhali, Limited Morogoro. Asante. Shambani Group mwakilishi nimemwona, naomba apewe shada. Mawifi wakiongozwa na Mama Lulu tafadhali. Mawifi wakiongozwa na Mama Lulu. David aje kwa niaba ya mama na Bob pia. Mwakilishi shirika la IFAT International, tunaomba mwakilishi. Mwakilishi kutoka Kuchu Foundation. Kuchu Foundation tafadhali mwakilishi.
Asanteni kwa jinsi mnavyoenda kwa kasi kwa ajili ya muda. Tumaini Group kutoka Dodoma, Tumaini Group tafadhali, from Dodoma. Mwakilishi kutoka Jumuiya ya Walimu Soweto Primary. Mwakilishi wa Chama cha Walimu Tanzania CCUWT. Nikikusoma naomba uje moja kwa moja kwa sababu sitarudia kwa ajili ya muda. Mwakilishi kutoka kikundi cha Wamdondo Dodoma. Mwakilishi wa MIBS nilitaja, kama hajaweka naomba aje. MIBS tafadhali. Asante, naambia yupo, karibu. Mwakilishi kutoka Kutu Foundation, mwakilishi kutoka Jumuiya ya Walimu Soweto Primary, mwakilishi kutoka Chama cha Walimu Tanzania, naomba uje moja kwa moja. Mwakilishi kutoka kikundi cha Pamoja Tunaweza kutoka Dodoma. Baadaye pia asante sana. Niombe kikundi cha Jirani Mwema Kibamba, Chama cha Skauti Kilimanjaro tafadhali mwakilishi. Mashemeji nishawataja, kwa hiyo niombe, niliwataja mwanzo kwa ajili ya kuweka. Kwa hiyo kama mashemeji hamjaweka basi maana yake karibuni. 967 697 tafadhali. DSC tafadhali, tunaomba gari yako iondoe pale, kuna dharura. Kwaya tunaomba mwakilishi. Kwaya tafadhali. Moja moja tutawaunganisha zile salamu. Ndugu jamaa na marafiki, jumuiya naomba mjiandae. Naomba tunapopamba tupambe pande zote tafadhali. Na mtusamee wapendwa waombolezaji, mashada ni mengi, tutamani kila mtu aweke, lakini tukaomba angalau wawakilishi na familia nisamee pia, kwa sababu utaratibu pia ni mimi nimeukiuka kwa ajili ya muda. Tulitamani kila mtu ashike ua aweke, maua ni mengi, lakini tunapoangalia sasa muda wetu tuko kwenye finali.
MC, yule mwenye gari tafadhali DSP, yule mwenye 697 huyo.
697 tunaomba uende kwenye gari, kuna gari yenye mgonjwa inataka kutoka tafadhali. Naomba uwahi kwenye ile gari, kuna gari yenye mgonjwa inataka kutoka, umeblock. Kwa hiyo kama mko tayari tunaweza tukaendelea kumalizia wimbo mmoja. Naomba wapishi wajipange kwenye buffet tafadhali. Wapishi naomba mjipange kwenye buffet. Kwaya karibuni, asante kwa kwaya, asante jumuiya. Naomba tumalizie ndugu jamaa na marafiki, alafu baada tunashukuru sana familia Profesa Mosha, tumeona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwaya asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba ile aliyekuwa na salamu dakika moja moja tumalizie tafadhali. Shambani group tafadhali, najua na salamu. Asante, nashukuru kwa salamu hizo. Kama kuna mwingine tumalizie. Scout naomba msogee, walikuwa wanamalizia kuwasha mishumaa. Wakati naomba msemaji wa familia, msemaji wa ukoo tafadhali. Msemaji wa familia. Wapendwa waombolezaji, tusameheni tu bure kwa sababu tunaangalia hali ilivyo na watu walivyo wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naomba walikuwa wana jambo lao wanafanya pale, lakini matukio mengine lazima yaendelee. Kwa msemaji wa familia, msemaji wa ukoo, Naomba nikukaribishe tafadhali kwa matangazo angalau dakika 2 ili tuweze kukimbizana muda tuende kwenye chakula.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya ukoo wa Nguma na nikienda zaidi Nguma Msiro, tunawashukuruni wote mliotukimbilia kwa hili lililotufika. Kwa kweli mmetupa faraja kubwa sana. Hatujui tutoe maelezo gani, lakini naomba tu mchukue tukisema asanteni kwa kutukimbilia na kutuliwaza mpaka sasa hivi. Sisi kwa utaratibu wetu tutakuwa na kikao kesho saa 8. Kwa hiyo kama kuna mtu anawia pia angekuwepo muda huo, tutakuwa na mazungumzo yanayofanana na hayo pia. Mengine kama kuna, narudia tena, kikao cha ukoo tutakaa kesho saa 8, kesho Jumatano. Hicho kikao kitahusu mipangilio yote ya jinsi ya kuvunja tanga na jinsi ya kama kuna mtu anawia kitu tungeomba ni masuala na tutayazungumza, anakaribishwa. Tanga tutavunja siku ya Ijumaa. Kwa maelezo zaidi ya jinsi tanga itakavyokwenda tutaelezana kesho hapo tukiwa kwenye kikao. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ratiba yetu ya leo imekamilika, imebaki ratiba ya chakula, na familia naomba wasiondoke hata mmoja. Na nikuombe hapo hapo ulipo, mshike jirani yako mkono, mwambie asante kwa kuja. Mshike tu mkono, mwambie asante kwa kuja. Basi baba yetu mpendwa, naomba nikusumbue kidogo. Naomba watoto wote watu wa chakula naomba mjipange. Watoto wote naomba tuwe nyuma baba.